Tuko hapa leo katika hifadhi ya bonde la Ngorongoro pamoja na mabingwa wa dunia wa ngumi kutoka nchi ya Bulgaria. Wamekuja kupigana Tanzania, lakini pia wakaona ni fursa kwao kutembelea vivutio vinavyopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Leo watakwenda katika hifadhi ya Ngorongoro kushuhudia nyumbu wanaozaliana kwa wingi katika eneo la Ndutu. Hawa watu ni watu maarufu sana, wategemea kwamba yale watakaoyaona hapa wataiambia dunia kwamba licha ya changamoto ambayo dunia inapitia, still bado Tanzania ni sehemu salama ambayo wao na binadamu wengine katika dunia hii wanaweza wakaitembelea nchi yetu kwa sababu ya uzuri na maliasili ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Bodi ya Utalii kupitia michezo ya boxing na michezo mingine inaendelea kuitangaza Tanzania kama kituo mahususi cha utalii duniani ili watu wengi zaidi duniani wafahamu na waweze kuja kuitembelea nchi yetu. Mabondia waliokuja leo hapa ni mabondia wawili pamoja na uongozi wao kwa maana ya managers pamoja na commentators. Mabondia hawa mmojawapo amepigana na bondia Anthony Joshua mwaka jana Disemba. Kwa hiyo ni bondia ambaye anafuatwa au anafuatiliwa na watu wengi sana duniani. Kwa hiyo tunategemea ujio wake kuja hapa katika hifadhi ya bonde la Ngorongoro na Tanzania itaifanya Tanzania kama eneo la utalii lifahamike zaidi duniani na watu ambao wanafuatilia michezo ya ngumi popote ulimwenguni.
Also, it's my opinion. Also, we can say that beautiful, beautiful country with people who has beautiful spirit. Really nice and kind person. And we are here to see that beautiful country here, that place behind us, and to let the world knows about him. And current people to visit Tanzania.
Sisi kama Jackson Group ndio waandaaji wa shindano la Rumble in Dar ambalo kama mlishuhudia kupata kushuhudia siku ya Ijumaa pale Next Door Arena Dar es Salaam. Huu ni mwendelezo wa malengo yetu katika maandalizi ya Jackson Group Fight Night. Kama unavyofahamu sasa hivi Tanzania ndio sehemu pekee yenye fursa ya kuandaa mapambano na ndio maana unaona mabondia wa profile za juu kabisa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Tulikuwa na Wamarekani, hawa wanatoka Bulgaria, wengine wametoka South Africa, wote wanakuja kupigana Dar es Salaam Tanzania. Lakini hii ni fursa sasa kwa sisi kama nchi pia kutangaza vivutio vyetu vya utalii, na ndio maana mwendelezo wa Rumble in Dar unaendelea mpaka Ngorongoro, na tukiencourage watu waweze kuja nchi kwetu, waweze kutembelea mbuga zetu na waweze kufurahia hali ambayo tunayo ya usalama, na ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama mnavyojua, maeneo mengine kote watu hawana fursa za kutembelea wala kuwa na mikusanyiko kwa kuenjoy michezo mbalimbali. Mabondia ambao tumeambatana nao tunaye Kubrat Pulev. Kubrat Pulev ni heavyweight. Pambano lake la mwisho yeye alipigana na Anthony Joshua mwaka jana mwezi wa 12, lakini pia tunaye Tervel Pulev, yeye ni mdogo wake na yeye ndio sasa hivi ndio international WBF International Cruiserweight Champion ambaye amepigana juzi na Marrero kutoka Namibia na wote walipigania hapa nchini kwetu. Kwa hiyo wanakuja huku kuendelea kufurahia ushindi wao, lakini vile vile wanakuja huku kuendelea kufurahia Tanzania.
It's very beautiful place with very good people, very kind people, and very open people and friendly and really beautiful place. And I hope now we will see really nice animals, real natural place here. I like very much. I want to fight with the lion.